Nambari ya 17, swali la Bembea ya Maisha. Kabla sijalisoma na kukumbusha kuna nambari ya 16. Kabla kama hujaitazama nitaweka link pale kwenye pop-up ama unaweza tafuta kwenye video ukaipitia. Pia ina maswali mazuri sana ya kukuwezesha kupata alama ya A katika mtihani wako wa kitaifa. Swali la 17. Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu. Bainisha mbinu nne za kimtindo zilizotumiwa katika dondoo. Alama 4. Nidaa, ubaguzi kama nini? Msemo, moyo mgumu. Tashbihi, moyo mgumu kama jiwe. Methali, mali ya bahili huliwa na wadudu. Nambari ya ba. Mzungumzaji anaashiria kwamba anarejelewa alikuwa mchoyo. Tarudia, mzungumzaji anaashiria kwamba anayerejelewa alikuwa mchoyo. Onyesha kina cha kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 6. Sehemu ya kwanza, Bunju anasawiriwa na Asna kuwa mchoyo kwa sababu zifuatazo. Ni mgumu wa pesa. Anajitokeza kama mwenye msimamo thabiti kuhusu matumizi ya pesa na hivyo kusawiriwa kama mtu mchoyo au bahili. Pili, anaona muhali Sara kulala kwenye nyumba yake kubwa kwa kushikilia utamaduni. Na tatu, analalamikia gharama ya michezo ya watoto siku hizi. Pili, kwa sehemu ya pili, matendo ya Bunju pia yanaonyesha kinyume cha kauli ya dondoo. Anawajibikia gharama zote za nyumba yao na Neema. Pili, alimsaidia Neema kugharamia matibabu ya mamake. Tatu, alimlipia Salome karo shuleni hadi chuo kikuu. Alimnunulia Neema gari. Tano, alimfanyia Neema hisani ya kumpeleka hospitalini alipompata kwenye mkasa wa ajali. Sita, alimsaidia Neema kuwajengea akina Yona nyumba kijijini. Na mwisho, anawalipia watoto wao Mina na Lemi karo. Nambari ya cha. Jadili jinsi maudhui yafuatayo yalishughulikiwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 10. Usasa. Beni kulalamika kuwa kizazi cha sasa kimetupa mila zao na kukengeushwa na dini zinazokuja. Pili, Luka analalamika watoto wa sasa hawajui asili yao. Samani, Luka analalamika watoto wa sasa hawajui asili yao. Kurasa wa 58. Tatu, Yona, kizazi hiki kiko katika njia panda, wanashika tamaduni nyingi isipokuwa wao. Wanashika tamaduni nyingi isipokuwa wao. Nambari ya nne. Nambari ya nne. Wajukuu wake hawajui hata neno moja katika lugha yao, hivyo huzungumza Kiswahili na Kiingereza. Nambari ya tano, hawajui tofauti kati ya kondoo na mbuzi, kwa wote ni kondoo ama mbwa. Kurasa wa 59. Nambari ya sita, maisha ya jamii, samani, maisha ya mjini yana mbio nyingi, wanashindwa na malezi, wanaraukia vibarua na kurudi watoto wameshalala. Saba, mila haziruhusu watoto wa kike kwenda skuli, walitegemea mifuko ya waume zao.
8. Asna anapendelea kuishi katika kibanda kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini. Ba. Taasubi ya kiume. Mwanaume amesawiriwa kama mtu anayeweza kurithi mali ya familia. Hii ni kuonyesha kuwa mwanaume tu ndiye mwenye uwezo huo. Ukurasa wa 2. Sara anasema fimbo hurithiwa na mtoto wa kiume wala si wa kike. Jamii inamshinikiza Yona kuoa mke mwingine ili aweze kumzalia mtoto wa kiume ambaye atakuwa mrithi wa fimbo yake. Nambari ya 3, mwanaume ameonyeshwa kama mtu asiyestahili kuhusika na kazi ambazo zinaaminika ni za wanawake, kazi kama vile kupika na kuteka maji kisimani. Nambari ya 4, Beni anamwambia Yona amekaa muda mwingi kama mkewe hayuko nyumbani. Beni anamuuliza Yona nani anayempikia muda wote huo, kwani umri wake si wa kuingia jikoni kujipikia. Ukurasa wa 61. Sara naye anamkaripia mwanawe Asna ambaye anasema haoni ubaya wa baba yake kwenda kujitekea maji kisimani. Sara anasema kwamba itakuwa aibu kubwa na wanajamii watamtazama Yona kwa dharau. Ukurasa wa 44 hadi 45. Nambari ya 6, tunamwona Yona aliyekinai na kukasirishwa na Sara ambaye ameketi pale ilhali hajamwandalia chakula. Yona hajali kuwa mkewe anaugua, haja yake ni chakula. Nambari ya 7, inamlazimu Sara kumwita Dina ili aje amsaidie katika maandalizi ya chakula. Swala hili limetiliwa mkazo katika mazungumzo ya Sara na Dina, ukurasa wa 14. Swali la 18 tutalijadili katika video ijayo, lakini nitalisoma. Wanasema kuwa Mungu hatupi mja wake, kweli ni kweli iliyoje. Wanasema kuwa Mungu hamtupi mja wake, kweli iliyoje. Eleza muktadha wa dondoo hili. Unaweza tafuta muda ukajadili hoja zako kando. Utakapokuja kutazama hii video ya next ya nambari 18, basi utakuja kufananisha iwapo unaona kweli inafanana au ulipotoka kidogo. Kwa hivyo tutakomea hapo. Huo ndio mwisho wa swali hili la 17. Lakini nakukumbusha tu usisahau kulike hii video, kusubscribe kwenye hii channel na pia kucomment pale penye comment section. Kama kuna jambo lolote, tafadhali niandikia pale penye comment section, whether unafurahia hii video, kama unafurahia unatazama kutoka wapi au shule ipi na kadhalika. Itanifurahisha na itanitia moyo kutengeneza video nyingi zaidi ili upate ufahamu na ukajinoe kama wembe, ili mtihani wa kitaifa au mtihani wa muhula unapokuja unakuwa uko sawa katika kutoa hoja zako na kuandika insha yako au kutoa dondoo zako vizuri. Asante sana kwa kutazama. Kufikia hapo, wacha tuhitimishe na kutakia siku njema, na tukutane katika video ijayo ya nambari 18. Asante.